Punda ni mnyama aliyeenziwa tangu jadi kutokana na bidii yake katika sekta ya uchukuzi. Lakini licha ya sifa hizo, katika siku za hivi majuzi mnyama huyu anapitia masaibu si haba. Fauka ya kuwa na umuhimu mkubwa katika sekta ya uchukuzi maeneo ya mashambani. Na bila kusahau wengi wanajipatia riziki ya kila siku kupitia punda. Alex Ng'ang'a anasema amekuwa akitegemea punda kwa kipindi kirefu kukimu mahitaji ya familia yake.
Hasa kwa siku nikuwa bidii sana, nikiamka kufanya kazi, nikuwa na customer wengi, naweza pata 2,000 kwa siku.
Lakini afya ya wanyama hawa inaashiria matatizo tu, licha ya kumletea tajiri wake mapato. Na kuafiki msemo kuwa heri punda afe mzigo ufike. Daktari Jared Morara mwenye ujuzi katika masuala ya wanyama anasema wengi wa wanyama hawa ambao wamewatibu wamepatikana na shida za vidonda baada ya kupigwa vibaya na kunyimwa chakula.
Wakati mkulima anakuja kuniita wakati imegonjeka, nikienda kumtibia, sana sana majeraha yenye nakuanga nayo ni ya kupigwa.
Pia kufanyishwa kazi ya sulubu kwa kipindi kirefu ni mojawapo ya masaibu anayopitia punda.
Kwa siku inatakana ifanye kazi karibu masaa 3, halafu inapumzika, halafu inangojea siku ya kufuata naye iende kazi,
Hata hivyo, kuna athari za mnyama huyu kutotekeleza wajibu wake wa kila siku.
kwa sababu nguvu yake hakuna penye inaenda. Sasa ni kupanuka na kunona.
Yote 9 na 10, takwimu kutoka idara ya wanyama nchini zaonyesha kuwa idadi ya wanyama hawa inapungua kila kunapokucha. Wanachinjwa kwa sababu ya imani kuwa nyama ya punda ina madini mengi muhimu na pia ngozi yake ina gharama ya juu. Hali kadhalika, punda wengi hufa ovyo ovyo kutokana na mateso. Serikali imetakiwa kuunda sheria mwafaka ya kuwalinda wanyama hawa, kwani asilimia kubwa ya Wakenya wanategemea wanyama hawa katika sekta ya usafiri. Kutoka kaunti ya Trans-Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.